Kinaendelea nini kati yako na Riyama Ally?
Mm.
Wewe
Kinachoendelea kati yangu na yeye,
Mm.
Eh.
yani
mna tofauti yoyote?
Mna tatizo gani?
sina tofauti naye na sina tatizo naye, cause mara ya mwisho nilivyofanya interview hapa na Diva, nilijaribu pia kuzungumza kutaka kujua, japokuwa sitaki, nisingependa pia kumuongelea, lakini acha niongee.
Mm. Mm.
Ongea tu.
Yeah. Nilizungumza na Diva, aliniuliza pia ile hilo swali na nikasema mwenyewe nashangaa baada ya kutoka Huba akani block na pia akablock baadhi ya wasanii wenzetu pale.
Mm.
Hatukujua nini tatizo. Na nikasema kama kuna kitu nimemkosea mamangu basi anisamehe. Pia nimeomba radhi kwa kitu ambacho sijui nimekosea wapi. Ni ungwana pia nimefanya.
Ah?
Maana sio kila mtu anaweza kuomba radhi kwa kitu ambacho hajui amefanya nini.
Mm.
Hajui.
Cha ajabu mimi nilitegemea kama kweli kuna kitu nimemkosea, sababu aliniblock, ina maana nisingeweza kumfuata ile direct, bwana mama nini shida nini na nini, unajua
Mm.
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 hiyo.
Mama.
Unamwita Riyama mama?
Lakini
Jamaa mkubwa ndiyo kwake jamani.
Ah.
na hiyo heshima nimempa kwa sababu pia ni mtu ambaye alinijua huko hata before Huba na hivyo ndani ya Huba ile character yetu mimi na yeye alikuwa mama wangu.
Mm. Mm.
Yes. Sasa cha ajabu akakutana na mtu ambaye ananifahamu, yani mtu ambaye nafahamiana naye, akaanza kuongea huyo Kidoa anatapatapa, sijui nini nini. Huyo mtu akarejesha maneno kwamba mbona wewe umemwongelea vingine Riyama, umetaka tu hivyo labda kujua ni shida, mbona anakuongelea unatapatapa sijui na nini na nini.
Mm. Mm.
Ikanishangaza na mimi pia.
Mm.
Nikajiuliza sasa natapatapa kwa lipi?
Mm.
Mm.
Kama kuomba kwangu radhi kwamba kwa kitu ambacho sikijui, maana nimetumia tu ungwana maana sisi binadamu kuna kukosea kujua na kutokujua.
Kama umekosea. Mm.
Tena narudishia kwangu unaonekana natapatapa, natapatapa kwa lipi?
Mm.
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 Sasa mpaka nikaanza kukisia shida nini?
Mm.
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 Nikajiuliza ama ni ule mchango alikuwa anataka mchango wa birthday ya mamake mkwe,
Mm.
Eh?
nimchangie ili amnunulie mamake mkwe kabati la milango 6, ama ni kitu gani?
Ah, ah.
We, kumbe kulikuwa na mchango.
Alikuwa anafanya birthday ya mamake mkwe.
Eh.
Kwa hiyo alikuwa
Mm.
Umeona?
anaforce michango kwa watu.
Alikuwa anataka mchango. Mmoja wapo alikuwa anataka mchango ni mimi.
Mm.
Mm.
Cha ajabu hata kuna huyo mwenzetu mmoja ambaye tunafanya naye kazi alikuwa amefiwa.
Eh?
Mm.
Akamcheka akamwambia mama, na taarifa msiba inajulikana.
Mm.
Mm.
Akamcheki mwanangu, sasa vipi mchango? Akaambia mimi si unajua nimefiwa.
Eh.
Sawa, kufiwa kupo tu lakini mchango ilikuwepo. Fanya tu utume hiyo hela. Hivi kweli jamani?
Eh.
Sasa tunajiuliza shida ni hiyo, kisa sijatoa mchango wa mamake mkwe ndio ambacho
Ah, kwa hiyo kumbe hukutoa.
Mm.
sikutoa mchango wa birthday. Kweli birthday mtu unachangiwa.
Basi mm.
Bado birthday ya mamako mkwe.
Alikupigiaje simu siku hiyo akakwambiaje?
Hakunipigia simu, yani tulikuwa tunachati vizuri.
Eh. Mm.
Mm.
Ghafla tu alivyoona sisi sijatoa mchango ndio ikawa sasa ndio kaniwekea hiyo sijui ni jila sasa.
Okay. Huyo mwenzako alikuwa na matatizo alikuwa anamwambiaje, anamuongeleshaje?
Sawa ndio umefiwa lakini kufiwa kupo tu. Mchango lazima utoe, fanya tu utume.
Eh?
Mtu uko msibani mkoani. Sasa ndo sijajua kama kuna shida nyingine ambayo labda yeye ndo ana shida na mimi ambayo sijui.
Kwa hiyo mwishoni. Mm.
Sababu mpaka anaongea kwa mtu, huyo mtu kaja kuniambia mbona Riyama anaongea kwamba
Mm.
Mm.
unatapatapa. Nikajiuliza kwani nimemkosea nini? Kama akaweza kuongea kwa huyo mtu yamenifikia. Kwa wangapi anaongea ambayo mimi siyasikii?
Mm.
Ni
Mm.
Mm.
kweli.
Kwamba mimi labda ndo mbaya.
Kwa hiyo unampa ujumbe gani?
Unaambia unampa ujumbe gani mama
Unampa ujumbe gani?
Mimi sielewi na sina cha kumpa.
yako? Mm.
He?
Na yani kinanishangaza tu kwamba mimi hivyo anavyoniongelea kwamba natapatapa, natapatapa kwa lipi?
Mm. Au labda Riyama kwa sababu ugomvi wake na wanawake wengi na wenzie, na sasa hivi ana ugomvi na Meli, ni kuhusiana na mume wake, anasema mnammendea sana mumewe.
Sijawahi. Na haitowahi kuwa kwa mume wichi where.
Kweli?
Ha?
Eh?
Mm.
Sijawahi. Na wala sinaga hata marafiki, yani sinaga hata ule ukaribu na mume wake hata wakati yuko Huba.
Mm.
Mm.
Kwa sababu ndo anagombana sana na wanawake, anasema mnammendea sana mume wake.
Sasa sijajua, sio mwanamke mimi.
Mm.
Nyinyi jamani.
Mara ya mwisho kuzungumza na Riyama ilikuwa leo lini?
Mm.
Tangia hivyo ameniblock. Yaani tangia ametoka Huba.
Amekublock.
Kwa hiyo sikuwasiliana naye tena na sikuwa na access yote
Oh.
Mm.
maana aliniblock Instagram, WhatsApp, kila sehemu.
Mm.
Na mtu akublock kote.
Na sababu ya kutoka Huba ni nini? Ndio hiyo.
Sijajua. Sababu sijajua hiyo ni yeye na mabosi zake.
Mm. Au mkataba wake umeisha ulikuwa.
Sijajua. Pengine labda story yake ndio ilisha pale au nini.
Mm.
Sijajua.